Campuses.
11 campuses.
Yes, kuna main campus, kuna Chiromo campus, kuna Parklands, kuna College of Engineering and Architect, kuna Lower Kabete, kuna Upper Kabete, kuna Kikuyu campus, kuna Parklands, kulikuwa na Kenya Science, kulikuwa na KNH.
Yes, hapa. Kabete.
KNH kuna campus ya medical students. Then kuna Mombasa na kuna Kisumu, 12.
Wow, 12.
Yes.
Wow. Na una campaign zote?
Zote. Unaenda kwa the 12.
Sa hizo you are about how old? How old were you then? Ukianzia 2012.
2012 nikimalizia Around 23, 24.
Gen Z.
That's how many years back.
Gen Z.
That is now tuko 25. 2012, that's 13 years. 23 years.
23 years.
Niko 36, 13, 23.
Unasumbua wagena goko na kime, nao wengine.
So 23 years.
Eh?
Yes.
Gen Z.
Sasa nilikuwa Gen Z ile ya serious.
Hatari.
Sasa tunaona hata maGen Z wamelearn maandamano kutoka kwangu na wanaifanya better, in a very nice way.
Better than But in a very nice way.
Wana inject.
My goodness. It's called injecting.
Injecting.
Sasa hapa 2014 tena imesemekana wataongeza school fees.
2014, Profesa Kaimenyi ambaye alikuwa waziri wa elimu alisema wanaongeza school fee under the leadership ya President Uhuru pamoja na Ruto. Mimi nikasema wanafunzi sitakubali waongezewe school fee kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu.
From how much to how much, if you could remember?
Sasa, Fee ilikuwa 28,000, walikuwa wanataka wailete mpaka 90,000.
28,000. Hey!
Sasa hiyo kama almost 3.5 times.
Triple, almost triple.
Hiyo ilikuwa mingi sana. So hapo ndio tukienda maandamano watu wanasema, "Oh, Babu ni wazimu, mara nini, mbona maandamano?" But hizo maandamano zilikuwa zinasaidia watoto wenyu kama wazazi na ilikuwa inasaidia au wanafunzi. Maanake wakiongeza fees, hakuna mzazi ambaye anaweza lipa hizo fees. Hiyo ni kupunish mzazi na kupunish mtoto na umedestroy future huo mtoto. So after hiyo 2015 16 nikakuwa tena president wa University of Nairobi. 16 17 nilipochaguliwa kama MP.
Na sasa umeingia maandamano hiyo time Hiyo hamtalipishwa 90,000?
Hiyo time yote. Hawakulipishwa. Hawakulipishwa kwa sababu nilikataa. Na tena mimi ndo nilikuwa rais wa universities, vyuo vikuu vyote nchini Kenya. Ilikuwa inaitwa Kenya Universities Students Organization.
All the universities, KU.
Zote. Mimi ndo nilikuwa tena president yao. So nilikuwa president wa University of Nairobi na tena tukaingia kwa organization inaitwa Kenya Universities Students Organization. Tena nilikuwa president yao for four terms.
Hapa tunasema no term, wewe unasema four term. On a lighter note though.
No, it's on a serious note.
Tunasema hivyo juu ya Morigo asifaint saa hizi. Kesho ni Friday, ni wao wananunua nyama. Four terms.
For four terms. Na kazi yenye tulikuwa tunafanya,
So hizo campuses zote hazikuongezewa school fees?
Nilikuwa na coordinate all student leaders in the country. Ninawaambia, kesho kuna maandamano inaanza 6 a.m. in the morning.
So all the students in the country ni kama wangapi?
All students in the country wana saizi kama University of Nairobi hiyo time ilikuwa around 90,000 and universities zote ni around 40 hivi approximately.
Nine.
So around half a million.
Kai.
Yes.
Unawaambia una coordinate.
Tuna coordinate hiyo ni university, si colleges zingine.
Gen Z 23 anaambia watu mia tano.
So, barabara zote nchini Kenya zilikuwa zinafungwa na ilikuwa nzuri kwa sababu fee haikuongezwa. Mimi napenda practical leadership. Hii leadership ya kuongea mingi mimi sipendi. Mimi ona kazi yangu kwa ground. Najipresent mwenyewe, nafanya kazi.
Practical.
Mi ndo nilikuwa niko mbele kwa maandamano.
Hauogopi kukufa?
Umejua, Baby Tops, maisha ni Mwenyezi Mungu ndiye anajua venye tuko. Na ulipozaliwa, Mungu anajua siku yenye utatoka.
Haki ya Mungu.
Na Mungu aliambia Jeremiah that wakati ulipozaliwa nilikujua before uzaliwe na nilikuwa na mpango na mpango to make you succeed, not to destroy you. Na Mwenyezi Mungu ndiye anajua wakati wa kila binadamu hapa nchini. Na pia mimi kama kiongozi, I will do the right thing because I'm supposed to do the right thing.
And the right thing is to make sure that hiyo fees haitapandishwa.
The right thing Haitapandishwa na haikupandishwa. HELB ikidelay na one day itatoka the following day. Hivyo ndo mimi leadership yangu ni practical.
Practical, yes.
Watu wanafunzi wakishikwa waingizwe Central Police Station, tulikuwa tunaenda tunawatoa.
Wataachiliwa.
Kwa sababu hao ni wanafunzi. Umemshika juu amekunywa pombe, drunk and disorderly. Kesi kasa hiyo ni kesi gani unataka kupelekea student kwa jela?
Jela ni jela ni ya terrorist.
Akishalala Jela ni ya, naona sasa saizi wanaita kila mtu terrorist. Sasa umejua serikali pia saa zingine akili inaruka kidogo. Unaona, huwezi ita watu wako 21 years, 25 years terrorist. Na terrorist for the past one month wameshika watu over 500. Kwa hivyo Kenya is the country in the whole world yenye iko na the highest number of terrorists Than even Somalia.
Than Somalia.
Jamani, unataka kuambia hata nchi za nje Aje watakujaje?
aje?
Hata matourist watakujaje wakijua terrorist wamejaa Kenya?
Ah, by the way, it's serious. That's serious.
Unaelewa? So mimi kazi yangu ilikuwa kama kuna insecurity university, na hakikisha iko sawa. University fee wakitaka kuongeza na kataa iongezwe.
Ikidelay.
HELB ikidelay walikuwa natoa haraka sana. Na pia kupatia wanafunzi bursaries. Tulikuwa tunasanya pesa kama wanafunzi, tuna subscribe to SONU ambaye tunapatia wanafunzi pia bursaries. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. So kazi yangu nilifanya vizuri. Na utaambiwa na mwanafunzi yeyote ambaye alikuwa kwa regime yangu, watakuambia kwa regime ya Babu Owino was the best time ya student leadership.
Wanaandika sana, actually.
Manake nilitoka Nyalenda nikiwa on a mission to achieve a vision. Na vision yangu ilikuwa wale watu wote ambao wanateseka, mimi nitahakikisha ya kwamba maisha yao inakuwa sawa kwa uwezo wangu, mahali penye nitakuwa. And that's why unaona Embakasi East kazi yenye nafanya, na mimi ndo nilikuwa ranked the best member of parliament in Kenya.
Before tukuje member of parliament, sasa pale mumetimuana, umeingia degree ya tatu, Law.
tatu. Ya law.
Umekuwa wakili sasa.
Nimekuwa wakili. Before hiyo degree yangu nika graduate second class upper division. Sikukuwa na so much interest ya kusoma sana juu nilijua niko na zingine sasa Niko sawa, naweza uzia hao watu wenye walikupigia simu wengine wakitaka.
Uko na zingine machurio. Unaweza zipeana?
Unaelewa? Naweza zipeana, niuzie gavana wa Nairobi pia moja akitaka alete kitu.
Acha kuendea mbali.
Acha kuendea Uganda.
Jorua. Hey, hey. Hey, tũnyue cai wa NNT nĩ kwega, kumbe hao ni timasa pia. Ehe, so ukapata second class upper division.
Yes. And then after hiyo nika enroll masters immediately. Nikakuwa na masters ya law, public international law.
Ya law. Ai, Jehova.
Kisha after hiyo nikafanya sasa hii juzi nikafanya Kenya School of Law na nikakuwa admitted kama advocate. Hii December tena nina graduate na another masters in law, in law, democracy and governance. Nishamaliza yote, imebaki tu project work na graduate December.
Degree ni ngapi?
Hata hata nimesahau.
Sasa itakuwa ya ngapi? Ni ya sita.
Sitaki kushtua watu, baby tops.
At 36. Hey.
Sasa na tena September pia naanza tena another masters in economics.
Utaharibika kichwa.
Mimi ni kusoma tu, nataka ku knowledge, kugain tu knowledge. Kiongozi nzuri ni yule ambaye anajua mambo ya sheria yote, anajua pia mambo ya economics, ya development, jinsi ambavyo anaweza grow nchi. So hiyo ndio inafanya, hiyo ndio ilifanya ni develop interest in education kwa sababu ya mahali penye mimi nilitoka kama Babu Owino.
So umetoka campus, umemaliza.
Ndio.
Unajua sasa pale tulikuwa
Nilichaguliwa MP kama bado mimi ni student leader 26, 2017 nika resign.
Ukiwa campus?
Nikiwa campus. Si nilichaguliwa 2017?
Yes.
Na nilikuwa student leader 2016 bado, 2017 bado, bado nilikuwa student leader.
2017,
So mimi ndio niliresign.
Huku sasa ni Embakasi East.
Sasa nilienda Embakasi East kuwania kiti.
Kwa nini Embakasi East? Ulikuwa unaishi hizo sides?
Sikuwa naishi hizo sides, but nilifanya scientific polls.
Bas.
Sasa hiyo ndio elimu inaingia.
Ah, niho turenda guteithĩria arĩa marenda kũrũgama. Ehe.
Sasa hizi polls nilifanya, nikaona mbunge wa Embakasi East alikuwa na ako chini zaidi. Nikasema hapa nikienda nitapata kiti. Hivyo ndio nilienda Embakasi East. Na umejua Embakasi East watu wenye wako wengi zaidi ni Wasapere.
Sapere, true, yes.
Yes, Wasapere ndio wako wengi nao ndio wananichagua kila mara.
Nĩ Gĩkũyũ gitũ.
So watu wakisema Wasapere hawezi chagua watu, mimi hata nasikia vibaya sana.
Ati hawezi ni wakabila.
Hao ndio walinichagua na hao ndio wananichagua kila mara.
Tatutetere hao.
Hao Wasapere si waliwacha Peter Kenneth wakachagua Sonko kwa Jubilee? Si hao Wasapere waliwacha Igathe juzi wakachagua Sakaja? Hao Wasapere si walichagua Ruto? Na wengine pia walipatia baba kura milioni 1.
Sasa wamekuwa tribal.
Kwa hivyo Wasapere si tribal. Wasapere wanaweza chagua mtu ambaye si tribe yao. Na mimi mwenyewe nilichaguliwa na Wasapere. 2017 nilishinda Mureithi ambaye ni Msapere na kura 4200.
Na hii Hii constituency iko na watu wangapi?
Difference. But 20, but 20 iko na 180,000. 2017 difference yangu na votes tofauti ilikuwa 4200 na Mureithi. 2022 difference ilikuwa 35,000 votes.
Na huyu Mureithi Na ni rafiki yangu, ulinyorosha hivyo?
Hii ya juu ilitoka wapi na Mureithi bado?
Nyorosha polepole.
Unaona?
Aki Mureithi witũ, mwana witũ.
Mureithi ni mtu wetu.
Ni mtu mzuri sana.
Umejua hii tu ni race. Hiyo tu ilikuwa race.
Yes, ni race. He's a very good man.
Kwenda uchaguzi ni kama kwenda interview.
Yes, he's a very, very good man.
Ni Ni kupresent your policy. Ikikushinda watu wanaona
Mureithi alipresent akilala. Unajua anakuanga very polite. Ehe.
Sasa pale ukiona 2022 tulipewa difference ya 35,000 votes, inakuonyesha kweli hizo votes zenye zilikuwa juu zilikuwa kutoka kwa Wasapere. Kwa nini walinipigia kura? Kwa sababu ya kazi yetu nzuri, kwa sababu walikuwa naona Babu anaweza badilisha maisha ya watoto wetu. Na kweli hata venye ulianza hii interview ulisema mwenyewe na uliona wote wakiwa huko wanasema Babu anapeleka watoto wetu shule, mambo ya bursaries, bila kubagua, kwa sababu mtoto ni mtoto.
Na anawapatia bursary, yes. Lakini unajua kidogo wanasema unabagua, unapatia Wasapere nyingi, lakini nimeunderstand Wasapere tuko wengi kwako.
Wasapere wako wengi.
Tuko wengi. Yes.
Wasapere wako wengi Embakasi East.
Na si ndio unapenda kuzaana, so hivyo tuko sawa.
Yes, sasa ukiangalia hiyo ratio utaona wengine wamepata wengi kushinda hata Wajaluo pia. Unaona? But mimi siangalii kabila. Mimi naenda na forms. Mwenye atakuja kuchukua form, nitarudi na cheki yako. Sitaangalia jina yako, sitakujudge kulingana na kabila yako, kwa sababu mtoto ni mtoto.
Mbona umetaka kukua MP? Ama sasa hii president ya kampo imekuingia, you just want to be a leader?
Mimi Nilikwambia kila siku nilikuwa naomba saa 6 usiku nikiambia Mungu, siku moja ukinitoa hapa sitakusahau. Alafu niliona leadership iko kwa blood yangu, kwa damu. Kuanzia primary nilikuambia nilikuwa prefect throughout high school, head boy, and then A levels head boy mara mbili, then University of Nairobi president four times.
Prefect, head boy, A levels, President.
So nikaona leadership iko kwa blood from the time nilizaliwa. So nikaona the next level after student leader nipate another opportunity, a bigger opportunity ya kuserve constituents at the constituency level. That is why nilivie for MP Embakasi Mashariki.
Na ulivie ya kwanza 2017 na ukainua.
Tukawin. Na pia umeona venye tulifanya kazi. Unaona venye tunafanya kazi.
Sasa pale umeingia na ODM.
Ndio.
ODM ama ndio ilikuwa kubwa Nairobi?
Yes. Tuliingia na ODM, but watu hawachaguangi chama. Watu wanachaguanga an individual in that party. Manake chama pia inapatianga watu matikiti, chama mingi. Jubilee ilipeana tickets. Kuna watu walianguka nayo. Hata juzi ODM inapeana ticket, kuna wenye wanashinda nayo, kuna wenye wanaanguka nayo. Kwa hivyo the first thing yenye wananchi wanaangalia ni an individual. Huyu mtu anaweza kuwa kiongozi, anaweza badilisha maisha ya watu, anaweza kututoa kwa mrengo moja atupeleke mwingine. Hiyo ndio sasa party tata inaongezea kama vehicle. But watu wanachagua an individual in a party. Sinaeleweka vizuri sana?
Ninaelewa.
Sasa hiyo ndio sasa nilitumia chama cha ODM, tukachaguliwa.
Na kuhesabia 36 minus 8 juu sasa uko 8 years in uliingia ukiwa 28 years old.
Niliingia nikiwa 28 years old bunge.
Na madigrii ziko hapa kwa kichwa. Very good. So umeingia bunge Embakasi.
Yes.
Umeoa?
Na sasa uko Oh, ulioa ukiwa campus?
Nilishaoa.
Frida.
Mimi bibi yangu si nilitoka na yeye Kampo.
Kampo.
Umejua campus itakupatia certificates mbili muhimu sana kama unataka.
Wanafunzi wasikize.
Moja ni degree certificate. Nyingine ni marriage certificate.
So wewe ulitoka na zote mbili?
Nilitoka na degrees na certificates mingi hapo. Hata marriage certificate.
Marriage certificate.
Ndio.
Umeoa. Umeanza kupata watoto?
Niko na watoto wanne.
Haya, ikaekari koru gaka ai, ona tondu karathoma.
Gathomire kũihũria thĩ.
Digiri ni sita, watoto ni nne. Kahiũ gaka ona tondu keho.
Akarĩ.
Hey, ona tondu karahota na mathabu ũguo rĩ.
Kena certificate.
Wewe uko na wangapi?
Moja.
Ah, okay.
Karibu kuongezea. Nasikia wewe hiyo akili ni ile akili tunatafutaga.
Moja kwa Wasapere wanasemanga usinyimane mbegu.
Ĩyo nĩ mũru.
Mbegu ukiombwa usinyimane.
Ena tutoto Owino. Tutoto Owino twingi.
Tũkũringanithia akili ya ngita na akili ĩno tũrore. Stacy, can you behave? Ndũngĩtheka ũguo nĩguo. Akili ya ngita kana mũrona atĩ andũ a nyũmba nini ĩciraga ũtukũ.
Ah, ah. Mũthũngũ ndũragire hĩndĩ ĩno ũrarĩ na gũkũ.
So watoto ni wanne. The first born is about how old?
First born saizi ni 13 years old.
Ehe, wow.
Huyo nilimpata nikiwa campus.
Campus, yes.
Alafu second born ni 9 years.
9.
Then 6 years. Then mwingine nimepata juzi.
Kale ulikuwa unaongea na whispers jana usiku katoto umelala nako.
Alikuwa nalala kando yangu. Sasa alikuwa amelala, sasa singeweza ongea sana.
Muthoni. Ashindwa kwani Subaru zilimchukua huyu. Hakuji show. Aka kadogo ni how?
Huyu ako 3 months.
Oh, 3 months. Oh. How many girls or how many boys?
3 girls, 1 boy.
Oh, 3 girls. Wow. Mi ni advocate ya girls. Mtu yote anakuja laini. Wewe unasema masomo.
Yes.
Utaki mtu anacheza na masomo.
Ndio.
Mi sitaki mtu anacheza na female.
Bas.
Mwanamke, mama, msichana, mtu yote ananyanya.
Juu mwanamke ndio Uti wa mgongo wa familia.
Hata na hiyo Brain yako yote.
maisha.
Si pale unasikia unaongea na whispers ukifika pale nyumbani.
Si nyumbani nikifika na wacha tibi mnatiala la nje ya mlango. Naingia pale.
Uti wa mgongo.
Sasa Niko na familia, niko na bibi na familia. Na venye nilisikia ndugu yangu Ichung'wah nikiingilia hapo kidogo akisema ya kwamba anaambia Rigathi that amekaliwa na bibi. Wacha nikuambie kitu. Muthoni Baby Tops.
Yes.
Kati ya a woman akiketi kwako na a man aketi kwako kama mwanaume mwenzako, which one do you feel nice? When a woman sits on you
Or when a man,
or when a man sits on you, a fellow man?
When a woman sits on me, teacher.
When a woman
Ndio unasikia utamu, si ndio? Mwanamke akikukalia si utamu ndio unaweza sikia? Lakini mwanaume mwenzako akikukalia Kuna shida.
iko shida.
Sisi kwa sisi alliance. Sasa Rigathi asishangae.
Sasa wewe unataka ukaliwe na Frida.
Sasa nyumba ni ya mwanamke.
Ni ya mama.
Sisi yetu ni huku nje kutafuta. Ukifika kwa nyumba, nyumba ni ya mwanamke. Na pia imaanishi si mwanamke pia anajua you are the head of the house. You are the head of the family. Wewe ndio una guide the family.
But she's a backbone.
Yes.
Sasa wewe unaweza kuwa rafiki yangu sasa.
Sasa na huyo ni partner yako. Huyo ni partner yako. You na bibi yako, you are one thing. Mbona unakuja kuseparate watu mara usikaliwe na bibi? Kwani ulioa adui yako? Ulioa mtu wako.
Wacha akukalie.
Akae venye anataka kukaa, usikie vizuri na utamu.
Usikie vizuri.
Kwanza kuna mahali tulikuwa tunalipishwa ndio mtu akukalie. Na hapo ni free.
Kwa strip club.
Kukaliwa ni 500 bwana.
Mi ni advocate wa mama, by the way.
Ndio.
Ukitaka tukosane, Babu Owino, ni kucheza na wanawake. Very good.
Yes.
Sasa umeoa na watoto ni ine. How do you manage the politics?
Umejua Baby Tops.
Tukiwa time ya COVID naona hata ulijitolea, ulikuwa unasomesha watu nyumbani, Stacy.
Ndio.
Simu yangu inazima hapa. Na family, how do you balance bunge na unasoma na uko na watu wanagojea uende huko Embakasi East, you give them bursary.
Unajua huo wakati
How do you do that and at this age?
You know,
Because tuko hapo age karibu hiyo moja ni the same age.
Siku ya leo mtu akikwambia ana time na wewe, ujue you are not important. Time is created for important people and important things.
I love that.
Time is created for important people and important things.
Things, yes.
So mtu akikwambia in 24 hours ana time, ujue we, hii imeenda, hii imeenda.
You're done. You're rubbish.
But you can also be busy. It is understandable. But don't forget, usisahau ya kwamba wewe ni baba, wewe ni bwana, and you have parental responsibilities. You have responsibilities as a husband. Kama bwana uko na responsibilities. Kwa hivyo una create time kwa familia pia. Everything unafanya sahii, unafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na unafanya ili usaidie watu, na pia familia yako lazima usaidie. Biblia pia inasema kama we ni mwanaume na uwezi providea familia yako, you are worse than a non-believer. So which means that family, lazima uchunge family, family iwe nzuri, ndio watu wa nje wanaweza ona waseme family iko nzuri, huyu jamaa anaweza kutuongoza.
Is holy.
Lakini family kama iko shagala bagala, then hata huko nje huwezi ongoza watu, kwa sababu huwezi show by example huku familia.
Haiwezi. True.
Kwa hivyo time inakuwa created. Hiyo time nilikuwa nafundisha wanafunzi 2020. Mimi mwenyewe nilikuwa naona ya kwamba niko na talent Yenye ya Mungu alinipatia ya kukuwa na akili kidogo.
Ya walimu.
Nikasema hii akili yangu acha ni share so that ni motivate watoto wetu. Maanake ile time ya COVID, watoto wetu wangeingia kwa mambo ya usherati, Mambo ya drugs, because Biblia inasema an idle mind is a devil's Workshop.
Drugs. workshop.
So mimi mwenyewe nilijitolea niwasomeshe. Kikuja kwa family na create time ya family.
Ikienda constituency,
Ikikuja constituency ni time yangu ya constituency. So ni ku create two time.
Mtoto ya ule mama yetu Dorcas.
Ndio.
Ndio maana umetetea hata huyu Dorcas mwingine sana.
Yes, mamangu pia anaitwa Dorcas.
Ndio maana.
Yes.
Alikuwa anauza chang'aa, ati first job ya mtoto wake ni mbunge. That was your first job.
That was my first job.
Wow.
Ngai. Ngai ni wa Ngai ĩ.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ndio.
Sasa umeingia pale constituency. Unajua mimi nikwambie ukweli, nimekupenda juzi juzi vile naona unatetea watoto wetu. Mi na passion ya watoto na wamama.
Ndio.
Hata kama wangu ni mdogo, niko na ma cousins watoto wa hizi rika hawa tunalea hawa Stacy. Na rĩrĩ nĩ igego rĩaku onakorwo kĩrĩa ũgĩkĩra no ndũngĩgĩka atĩ nĩguo tũrauga unafanya kazi. Nauliza, kuna hii time ulikuwa na hii kisanga pale kwa mahali kwa bar.
Ndio.
Alafu kuna mahali unakuwa associated. Sasa nimeshika, ulikuwa unasemekana unafanya mambo ya drugs, kumbe ulikuwa unasoma courses nyingi.
Ndio.
Pale napo kwa club ni sherehe ilizidi, kuliendaje?
Umejua Baby Tops, hii maisha kila mtu ako na ups and downs. Na kimaisha inalingana venye pia upbringing ya mtu. Mimi upbringing yangu ilikuwa kwenye slums, kwenye mtaa.
Kwenye chang'aa.
All my life kwenye chang'aa. Nikienda pale kwa club, ninafikiria bado niko nyumbani. Una feel like uko comfortable because hiyo ndo maisha yenye ulizoea. Unaona?
Mnakunywa chang'aa kwa nyumba.
Mambo yote yenye ilifanyika huko ilikuwa ajali. That's why nilisamehewa. Kama ingekuwa ajali, singesamehewa.
Si pesa ulitumia?
Pesa, hata kuna watu wenye wameua, mimi sijawahi ua. Kuna wenye waliua wakakimbia wakaenda kotini wakamaliza kikotini. Mimi sikukimbia, nilichukua responsibility. Na responsibility yenye nilichukua ni ku take care of my brother. And my brother alikuwa rafiki yangu na bado ni rafiki yangu mpaka wa sahii.
Kwa hivyo ni ajali ilifanyika, ulikunywa sana ama uliona kama uko huko kwenye chang'aa mlikuwa mnauza ama umejifunza pombe ukiwa mzima?
Before nikuje, mi nilikuja nikaanza kunywa pombe hapa Nairobi. Kwa sababu ya influence tu. Upbringing ya mtoto ni muhimu sana. Umejua, tuna grow na trauma. Kwa sababu mzazi amekufa, baba amekufa ukiwa class 3.
mdogo.
So unakuwa raised na single mom. Mama anatafuta pesa ili akulipie karo ya shule, alipe kodi ya nyumba, na tena awape chakula. Huyu mama ako busy. Ana time pia na watoto sana. Na watoto unakuwa left to grow now.
Yes, on the streets.
Uko tu hapo, you are just growing.
Na ile kazi anafanya ni ya chang'aa.
Na ni ya chang'aa. And slums unaona so many things hata kwa villages, vitu tofauti tofauti. Mtoto kama huyo ana grow akiwa na trauma, akiwa affected sana. Ikifika wakati mwingine na Unaweza lipuka.
Unalipuka.
But ikikuja kwa ile mambo tulikuwa tumelewa zaidi.
Nitakuja specifically before ni announce my candidature kusimama. Nataka nieleze story ya DJ Evolve one by one.
What happened?
One by one, what happened, kwa sababu sijawahi eleza.
I will host you.
Sikupewa nafasi ya kueleza kwa sababu kesi ilikuwa kotini, kesi iliisha. Sasa nitarudi. Nataka specifically Nikuje nieleze venye nilitoka kupeana basari kwenda kwangu, kutoka kwenda kwa club mpaka chenye ilifanyika.
I will host you.
Hakuna malice, hakuna chenye ilifanyika ati nilikuwa nataka nifanyie bradhangu hivyo. There is nothing like that. Ilikuwa ajali na nitaieleza vizuri.
Very good. Ukiwa hapo juu nataka tuende, hatukimbii, tutaenda polepole, hata ikibaki tunaenda kuja the next time, hata kama Kiswahili kidogo inanichanga, najua nimejaribu. Pale trauma venye umeelezea, baba alikufa mkaachwa pale, you in the streets alone, ndio hii chang'aa inauzwa. Unajua mwanamke ni mwanamke, mi ni mwanamke.
Ndio.
Na mi ni single mother. Sasa hata ukikuja laini ya single mother nakupenda zaidi.
Mimi ndio bwana wa masingle mother wote hapa Nairobi, kwa sababu masingle mother wote hata wa Embakasi East mi ndo nasomeshea watoto wao.
Na pia sisi single mother tunakuwa na tumahitaji hii ya jioni, kuolewa sometimes. Wewe kasi mtakutuma nje. Na sasa na, you know it's very serious. Na ndio nataka tukuuliza tu juu ni vizuri kushika. Na tunajipata unaambiwa, usilete wanaume kwa nyumba, akona wanaume magani, akona wengi. Na wewe sasa in this specific case, our mother Dorcas, na umsalimie sana zaidi, na maybe hopefully tutameet in some time. Ako pale anauza chang'aa kwa nyumba yake na watoto wake.
Ndio.
Sasa amebaki pale na babu pia, Babu Owino amekuwa ni mtu wa kuuza chang'aa. Hawa watu unaona ukigrow, unaona watu vijana au the men wana hanya hanya madhako those kind of things, you know?
Umejua Baby tops.
Because drunkards. Hata mi na ni baby top napita Salvid, mtu ananispank.
Baby tops. But umejua pale
Hey, Wakirumba tareke. Can you imagine? So I can imagine. I want to listen. I want to hear that.
Umejua Baby Tops, eh? Mimi niko na mama ambaye ni mcha Mungu sana na ambaye anajiheshimu sana. Sisi mimi mwenyewe sikukuwa naona mamangu akiwa na any boyfriend hapo after death ya baba yetu. Na alikuwa anapenda kanisa na mambo ya Mungu sana. So mimi mwenyewe chenye naweza advice pia, umesema msipeleke wanaume kwa nyumba ukiwa single mom. The reason being, wacha upange hizo vitu zako nje.
Tunajipata, lakini sikutaka. Kwa lodging.
Kwa nyumba, Kwa nyumba utakuwa na shida.
Kwa Airbnb.
Kwa nini? Kwa sababu uko na mtoto. Poor upbringing inamaanisha ya kwamba mtoto anakuwa brought up na single parent, single mother or single father or both parents wako kwa umaskini, lakini au both parents wako in an abusive relationship, ama au wazazi wawili wana pesa na hawana time ya kukaa na watoto, wako tu na time ya kutafuta pesa, Na mabiashara.
Pesa.
Au watoto wote watagrow wakiwa na trauma kwa sababu mtoto anagrow na chenye anaona, si kusikia.
Wote.
So mtoto akiona una hug na bibi yako, anaona kuna love, kuna mapenzi.
Anapick.
Akiona mnakula breakfast ama lunch ama supper pamoja, anapick. Anaona hii hapa kuna mapenzi.
Ana record.
Akiona umeshika mkono wa bibi yako unatembea na yeye, mnaenda kanisa pamoja, ana record. Ana grow akiwa na love. But mtoto akiona kuna kitu yenye baba anaweza patia mtoto yenye mama haizi weka kwa mtoto. Kuna kitu yenye mama anaweza weka kwa mtoto yenye baba haizi weka kwa mtoto. Huyu mtoto akigrow up na ako tu na single parent, ajui how to love, ajui how to kuonyesha mapenzi. That's why watu wengi kwa siku ya sasa wanasema mapenzi is a scam, that marriage is a scam, kwa sababu they are both traumatized. Si wewe ulimeet boyfriend yako ya kwanza, hiyo boyfriend wako mwenye ulimeet huyo, mnaanza vizuri, anakuongelesha, Akakuingiza box.
Akanidanganya.
Si up to that point mambo ilikuwa nzuri? Mkafanya mambo zenyu, mambo ni mzuri. Mkimove in pamoja, mkimove in pamoja kwa nyumba, after one year, 6 months, one year, unaanza kusema so and so amechange.
Mtoto akikuja.
Yeye pia anasema Baby Tops amechange, amebadilika. Hakuna kubadilika. Shida ni trauma of your upbringing. Trauma hiyo trauma, nyinyi ni kama accidents wawili mmemeet. Sasa you want to make it right. You can't make it right if you never saw love. You can't give love. You are empty, so you can only give emptiness. Ukikaa hapa, wakati mwingine unasikia uko anxious.
Una feel you are unforgiving, una feel you are bitter, una feel you are grieving, una feel you are lonely. Hizo vitu zote inaitwa poisons of life. Hizo poisons of life zikianza kulipuka, unaona mambo inaharibika.
How have you managed to be in a
So therefore, so therefore, how do you treat all this?
Yes, you especially 15 years now in marriage.
You be intentional. Unajua mwanamke anatakanga nini kwa marriage.
Niko na
The first thing yenye mwanamke anataka ni appreciation. You appreciate your wife, you appreciate your girlfriend. Si ni ukweli? The second thing is communication. How do you communicate with your wife, with your girlfriend? Okay. The third thing is spending time together. Presence. Don't confuse presence with presents. Sipeleke tu presents, gifts Na presence haiko.
Sio gift, maua. Haupatikani kwa nyumba.
Ukipeleka maua kwa up around, hiyo presence inakuwa nzuri. The next thing, every marriage must be anchored in prayer.
Prayer, yeah.
Kuna triangle of marriage. Huku juu kuna God, kando kuna wife, huku ni husband. Between wife and God is called a vertical relationship. Between husband and God is also called vertical relationship.
Vertical.
Between wife na husband is called horizontal relationship. Whenever the relationship between a wife and a husband and God fails, marriage fails. Whenever the relationship between husband and God fails, marriage fails. Whenever the relationship between wife and husband fails, marriage fails. So you have to anchor your marriage kwa Kwa Mungu.
Mungu.
You must be very prayerful. So women, what do you do as a man? Provide. Provide two things. Provide materially, chakula inakulwa hapa, kama ni kodi ya nyumba, provide. Kama ni chakula, provide. Kama ni fee, provide.
Provide, yeah.
And then provide emotionally. Hapo ndio wanaume sasa wanapotea zaidi.
Ah, ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama.
Wanasema, wanaambia mwanamke, "Nimekupatia nyumba, nimekupatia gari, ni nini tena unataka?"
Ikwenda wana ũcio. Na Range Rover. Na duka na duka ya tiles huko nini Nyamakima.
Unaona, ni nini tena unataka? So shida, you are not providing emotionally.
Emotionally.
Emotional provision.
Na si ni watu wa heart.
Because intimacy to a woman, women are emotional creatures. Men are visual creatures. That's why bwana chef hapo akikuona hivi ukipita unaona macho inazungu. They are visual creatures.
Very true.
But women are emotional.
Emotional,
So if you want to win a man, handle his ego. If you want to win a woman, handle her emotions.
Emotions.
Then what do men need?
Nyi mnatakaga nini?
Men don't need love. Women must be loved.
Yes. Sisi
A man should love. The Bible says a father, a man shall leave his father and mother and join his wife, and the two shall become one. Then tena Bible inakwambia, husband, love your wives as Christ loved the church. And wives, submit to your husband. Submit. Heshimu. Men wants respect.
Oh, tuache kurusha mdomo.
Men don't want love.
Okay, hiyo ni inanisumbua.
Men don't want love. Men want respect.
Respect.
Women want love.
Love. Okay.
Tunaelewana vizuri? So heshimu bwana yako, boyfriend yako.
Boyfriend yako.
Respect them. Men also want words of affirmation. Women want appreciation. You are beautiful. Appreciate them. Akikupikia vizuri, Ongelea chakula vizuri, appreciate chenye anakufanyia kwa nyumba.
Niko na ni tamu. Nyinyi mnataka aje?
Sisi tunataka words of affirmation.
Tuseme aje?
You can do it.
Oh.
I know you are a man. You know?
Oh.
Tell them, tell them.
It's possible.
Utakuwa governor.
Yes.
Unaona? Yes, unaona?
Tell them.
Sio kukwambia wewe wacha, wewe gavana gani wewe, wacha hiyo inataka sijui nani. Oh.
Words of affirmation so that wanajua. That's why ukiwa na daughter, mtoto wako ni mvulana ama msichana?
Kijana.
Ni kijana. Na huyo kijana must have serious words of affirmation. Na hata akitaka kuona babake, mkubalie aende.
Na mkubalisha sana.
Mkubalie aende aone baba, kae na baba, waongee so that pia ajue how to be manly.
Kwere
Tunaelewana vizuri? Now,
Embakasi.
Now men, food ya men are only two.
Tuthire.
Chakula hiyo yenye nakula yenye inaingia kwa tumbo. Alafu hiyo chakula nyingine.
Ya ulimwengu.
Those are the two foods that a man needs.
Na vile si tunakataa nayo.
Women foods yenye unataka, usiwahi nyima bwana, because umejua mwanamke ili akupe lazima umprepare psychologically. Intimacy to a woman is from the time we are talking. Venye tunaanza kuongea up to venye nitakupapasa papasa kidogo.
Up to every stroke counts to a woman, up to cuddling. That's why after unataka mwanaume mwanamke anakuambia anataka umcuddle. Intimacy to a man is get in, get out.
Straight up.
Men are visual. Tunaelewana vizuri? Na hii kitu tena imeingia mrengo tofauti.
Kwa hiyo hii imeingia
Inafaa turudi hapa tuongeje.
Hii ni tialala.
Hii ni kaimati.
Hii ni kaimati.
So, Food to a woman are words of appreciation.
but it's good to learn. Yes.
Women love appreciation. You appreciate them.
So hiyo imefanya umekuwa na huyu bibi yako appreciating.
You appreciate your woman.
Unamu
Do the things, fanya vitu ambazo mwanaume anafaa afanye. As a man. What do you need to do? Sometimes siku hizi nasikia, oh, tunaenda nusu nusu. We kama ni mwanaume, kama una earn, pay bills. Huyo mwanamke yako, hiyo pesa siku yenye huna atatumia hiyo yake. I can assure you. But if you can share your body, if you can share children, why can't you share money?
Si nusu nusu.
And to a woman, kama you are earning more than your husband, know what you can do in that family. You are one family. Kwa sababu kuna wanawake wenye wana earn more than their men. Alafu unaona wanataka wawakanyage pia wanaume. Respect that man. It doesn't matter. Money is not the reason why you came together. It is because of love. If you can share love, you can share your body, you can share your children, then you can share money.
Children. Anything.
Yes.
Babu Owino, hey, we tutakuwa tunakuleta mpaka nini magesha mamuturire.
Na Thursday.
Bishop JJ, you are at risk of exiting of no term. Ona, sasa umeingia pale constituency. Najua tutaweza kuongea siasa, maybe next time tutaongea siasa. But sasa umekuwa mbunge 2017 na 2022. Lakini kidogo sasa naona ni kama ODM na ule baba nilimpa kura, lakini sijui kama anajua tulimfanyia siasa sana. Ameingia kule, amekuwa sit down, sit down, ameolewa na watoto. Nyinyi ndio mliolewa huko kwa serikali. Kidogo naona wewe ni mtoto mtukutu, hautii ule baba amekusaidia sana pale nini. What's going on? Hapo ningependa kujua hata kama utakuja part 2.
Umejua, Baby Tops. Baby Tops. Nimekuelezea jinsi ambavyo penye nimetoka. Penye nimetoka iniruhusu kunyanyasa binadamu mwenzangu. Nimepewa hii position kama kiongozi ili nisaidie watu. Leadership is about others. Na Biblia inasema, if you want to lead, you must be a servant. He who wants to be the greatest among you must be the least, must agree to serve you. Position yangu is being a servant. Before me there were leaders. After me there will be leaders. So hii opportunity yenye Mungu amenipatia nitumie kuserve his people. Mimi naheshimu Baba Raila Amolo Odinga. Namheshimu.
Sana.
Ndio kiongozi wangu, tena ni party leader wangu. Mimi namheshimu. So but mimi sikuingia huko kwenye serikali kwa sababu nitaambia watu nini ya kwamba mimi ndio nilikuwa mmoja wa watu ambaye waliongeza school fee kwa wananchi na mimi shule ndio imenisaidia. Nitaambia watu aje ambao hawana kazi huko kama mimi jinsi ambavyo sikukuwa na kazi kwenye mitaa. Nitaelezea watu nini? Itanishinda kueleza. Kwa hivyo decisions yenye baba anasema Yeye ame make decisions.
Ni zake.
Mimi pia kama babu niko na demokrasia yangu. Chama cha ODM D Orange Democratic. Inamaanisha hata mimi nimepewa demokrasia ya ku make decisions. And me, I'm a man, I'm a husband, I'm a father. I can make my own decisions. Si ni kweli?
Yes.
So decision yenye mi nilimake ni kama ile decision yenye nilimake wakati nilikataa kuimpeach Gachagua.
Yes. Oh, haya, huku muimpeach?
Siku muimpeach.
Yes.
Mimi am the only ODM MP mwenye hakumimpeach Gachagua. Mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu sikukuwa naona ni kama hiyo ni shida.
Ni rafiki yako?
Hiyo wakati hata tukukuwa tumekutana na Gachagua.
Hata mjui? Hata umjui?
Hata sijaongea na yeye. Mimi niliona ya kwamba niliosha mkono kama Pilato. Aliulizwa kama Yesu ana shida, akasema nyinyi make decision yenyu. Kwa sababu mimi sikuona shida ya Gachagua. Kama ni shida ya ukabila, nani sio mkabila? Labda Babu Owino tu ndiye ameoa kutoka mlima. Si ni ukweli? Au viongozi 99.9% of them are tribal. Si ni kweli? Angalia serikali sahi wanapiga Gachagua juu ya maneno ya tribalism. Angalia serikali, angalia parastatals, head of parastatals, angalia PSS. Si ni kabila moja tu? Ni nini tunaambiwa? So mimi sitabebewa akili, niko na akili ya kureason.
Na imesoma sharp.
Na iko na degrees mingi. Sasa iwezi kuwa confused. So mimi mwenyewe bado nasema siku ya leo na naheshimu Raila Amolo Odinga. Na mheshimu, mimi nilimkampenia kama party leader wangu.
Vibaya sana kwanza.
Yes. Haimaanishi that we cannot disagree ideologically. Yes. Ideas zingine naweza kuwa nazo zenye ni zangu, labda sio nzuri, lakini mimi nikiona ni nzuri nitafuata tu.
Utapatikana Thursday. Tunataka tuongee kidogo sasa kutoka kuto impeach Gachagua.
Ndio.
Oh.
Kuna vile unatubariki sana.
Unatubariki sana. Kutoka kukua number one, you're the top one. Performing MP. Mnagarazagazana huku na kina Ndindi Nyoro. About leadership. Mbona unatetea Gen Z? You know?
Yes.
Hizo hiyo time utapatikana Thursday. Hebu angalia calendar to confirm.
Wacha tuta create time, utanipigia simu.
Tukiangalia hapa hawa watu wataniua. Angalia Thursday.
Wacha tu communicate na wewe next week Thursday. Okay, tuongee na wewe by Tuesday, si ndio?
Kai, hapana, tungefanya tu promise. Hawa watu wataniua baba.
Wangoje part 2.
Wacha wangoje part 2.
Okay.
Thursday.
Wacha tu
Hata usikuje na suti, kuja tu hivyo na t-shirt na cape.
Si tutakuwa na bunge.
Oh, jioni.
Tutakuwa na on Thursdays, si tuko na bunge. Hata saa hii tuko na bunge. Lakini nilisema nikuje niongeleshe watu wetu wa mlima.
Si ukuje tu, utatoka hata saa 6.
Yeah, but sawa, wacha tujipange.
Sawa, Confirmed.
Next Thursday is on
Next Thursday.
Okay. Leo ni 24th, si ndio? So ni 31st.
I think itakuwa That, 31st.
31st. Okay.
Yes, saa 5:30 sitakuweka. Tunaanzia hapo.
Okay.
Alafu tutaenda hiyo ya cuddling pia tumesikia iko na masomo.
Nasikia Nasaidia familia mingi sana.
Aya, niĩ ndiamenyire atĩ ndaimpeachire Gachagua. Oh.
Twanyuire cai.
Utatuambia reasons. Haya, nĩguo.
Yakĩre cai-inĩ.
Sasa tutaenda tukiendanga, alafu tunasikia Babu pia anataka kukua governor. Sijui ama ni ukweli. Mi kama unasimama Nairobi, mi naweza kupatia kura yangu. Si nitakupatia, nitatoa Kiambu.
Haki. Haki, nashukuru. Nashukuru.
Hata mimi uko na yangu.
Hiyo ni straight up. Sasa nipe bill 2, God willing, Thursday.
Sawa.
Ndio hapo utasalimia mpaka bibi.
Sawa.
Hinya wothe. Thaburi 148 mũhari wa 11 nginya wa 13 ĩkuga ũũ: athamaki othe na ndũrĩrĩ.